Mjomba,
Eh, eh,
maendeleo vipi?
eh, eh, eh,
Ha? Na mjomba, mbona tena nimepika viazi kule kula kwenyewe ujala, naambiwa umeacha tena
eh, eh.
eh?
Na wakati ratiba hospitali,
Ah, vile viazi vimechemshwa vile, unakunywa hivi,
walisema cha kuchemsha ni nyama,
cha kuchemsha ni nyama tu.
nyama, maini, kama kuku, samaki na samaki sudaga mchele au wale wa mafungu mafungu, sio sato, sangala.
Mm. Mm. Mm.
Ndo vitu vya kuchemsha na viazi labda kama viwili au vitatu, ila sio viazi vitamu na chai.
Kwa hiyo viazi vitamu vile vile ujue ukila ndo kidogo unapata nguvu, vile vinateremka
Hapana, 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 hapana.
eh?
Eh, mm,
Au hata na kachumbari tu vitamu hivi hivi upende.
cha kuchemsha tu inakuwaga supu.
Ah.
Eh, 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 eh.
Mimi nimechukua viazi nikajua utakula mjomba, viazi tena vitamu.
Basi angalia na ndizi mbili na kidali.
Mm. Ndizi mbili na kidali.
Eh, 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 afu pilipili.
Ah. Mm.
Eh, eh, ugali toka chakula cha wafungwa iko.
Ugali nao umeacha.
Mimi naumwa. Eh, naumwa.
Mm. Naona
Eh, eh,
unaumwa. Sasa mjomba,
mm,
ah,
eh,
vumilia hapo.
eh, eh, mm.
Bwana. Ah, anaumwa vibaya mno.
Sasa umesikia?
Kimasiala kweli tena anavyokuambia, yani ni anaumwa. Anaumwa. Yaani mpaka nikimwangalia hivi naona
Yuko serious.
Serious issue.
Se? Kwa hiyo sasa hivi hata chakula hawezi kula.
Anavyokuambia kula kula anakula, lakini kuna vyakula kabisa hivi hali kabisa, yani huwezi amini.
Kwa hiyo kama chakula gani anaweza akala?
Ah, yule kama hivi ukimletea vindizi hivi na kidali, unajua hivi makange, umeona eh?
Mm.
Yaani anataka vitu fulani hivi. Kwa sababu ugali hali kabisa.
Ugali hali. Wali hali.
Hali kabisa. Mimi chips anakula.
Chipsi.
Chips tena ikiwa na yai pale ndo kidogo namuona mtu anakula paka anamaliza. Ukimwekea na vinyamanyama pale vya kuku ndo mwenyewe anavyotaka.
Yaani chipsi ukiweka mayai yote ile anamaliza.
Anamaliza yote. Chips hayo anamaliza yote.
Mm.
Ndo kidogo anajitahidi kula, lakini nimejaribu kumchemshia viazi.
Mm.
Huwezi amini ajala kabisa. Ugali ndo kabisa kumchemshia labda hivi vinini vimboga vya majani hivi labda kidogo vinaweza vikambusti, ndo kabisa anaweza akatapika mwenyewe anasema. Yaani hataki.
Wewe ulishawahi kumuona akitapika? Ulishawahi kumuona akitapika kila hivyo vitu? Au anasema tu kwamba mimi nikila hivi najisikia kutapika?
Kumuona sijamuona, ila ni anavyosema kwamba daktari yani kashauri vitu fulani hivi.
Mm. Yaani yeye anaposema kwamba daktari kamwambia ale chipsi, kuku, chipsi mayai. Sikia.
Kwamba cha kuchemsha ni supu tu, kwa sababu nimemchemshia viazi navyo ajala kabisa anko, mimi ninavyokuambia.
Sikia.
Yaani hali yake inazidi kuwa mbaya.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Wagonjwa sisi tunawajua. Sawa? Mgonjwa hakuna kitu kizuri mdomoni kwake. Sasa kama ana uwezo wa kula chipsi, sio kula kidali, chipsi mayai anataka, makange ndo anakula, michemsho, huyo sio mgonjwa.
Na michemsho fulani hivi.
Mgonjwa hata umletee.
Anko yeye anaumwa, wewe hujamuona hujui.
Wewe hujawahi kumwa?
Ah. Sasa nilivyoumwa mimi tofauti na mjomba.
Ah, sawa. Kipindi unaumwa wewe hata kuku ulikuwa unatamani kula.
Wewe anko wewe unafananisha malazi hujui.
Mimi ndo nakwambia wewe mgonjwa, yaani ukishasikia mgonjwa, tena mgonjwa kuna muda anachagua vyakula vya ajabu mpaka unashangaa. Unajua mgonjwa anaweza akapenda uji asipende ugali, au anaweza akapenda sijui juisi tu, yani asile pilau asile nini.
Ndo kama yule sasa, yani ukimwekea sijui ugali sijui nini hali kabisa, kwa mpaka umtafutie viazi hivi umwekee mayai.
Na nyama nyama ndo anavyopenda yeye, angalau kuku vimishikaki vya mbuzi hivi, mishikaki ya kuku hivi ndo anavyopenda yeye.
Huyo mgonjwa huyo anakuendesha. Sawa, alafu huyo mgonjwa huyo wa mishikaki mishikaki huyo mgonjwa wa kisasa.
Kama
Shikamoo. Safi. Huyo mgonjwa wa kisasa, safi kabisa. Umeona? Haiwezekani. Yaani mgonjwa usiniambie mgonjwa anakula mishikaki, anakula kuku, anakula nini asili ya ugali.
Ujue bana, unakuwa unaongea hapa hujamuona.
Haiwezekani.
Wewe kama vipi twende ukamuone mwenyewe ujione. Kwa sababu mimi mwenyewe naona kama yule atakuja kunifia afu mimi niko mwenyewe. Ndio maana nakwambia hapa wewe unaona kama mimi nakuletea masiara.
Twende tukamwone.
Musa.
Ngoja nikwambie.
Yaani hapa kwenyewe inabidi tupitie sehemu tuchukue hata nini vinyamanyama au kuku nusu twende pale tukampe.
Yaani hakuna. Sikia. Nini? Wewe hebu twende kwanza tukamwangalie. Twende nyama nyama.
Ujue kula ajala ujue tangu sasa.
Achana naye wewe, twende tukamwangalie uone. Unajua mgonjwa hawezi kuchagua.
Mjomba. Mjomba. Vipi?
Weka hapa chini, weka kwa chini hapo,
Niweke?
weka chini hapo, amekausha.
Nimekuja na Musa hapa, Musa kaja kukuona hapa.
Sawa, ni ulichoenda kufuata, weka chini.
Hapa hamna kitu kilicholeta chochote. Nasema hapa hamna kitu tulicholeta.
Mmepanga mniue, mmepanga mnimalize.
Musa hapa amekuja.
Kwani yako unajisikiaje?
Naumwa, naumwa sana.
Ndio. Sawa, pole sana. Kwa hiyo sasa hapa tufanye mpango kama vipi? Tuingie hospitali tukacheki zaidi. Sasa hapa inatakiwa utumie dawa kama
Yaani anachoshauri vipi? Tungeenda hospitali kwa sababu udaktari wako wewe labda.
sasa hospitali, bila kwenda hospitali utaponaje?
Hospitali hivi hivi vitu sio vya hospitali, nitapotea.
Yaani unaumwa ugonjwa sio hospitali?
Hivi vitu vimetumwa, hivi vimeuzwa, hizi rocket.
Jamaa akasema wewe huyo daktari wako uliosema mwanzo labda anaweza kawa kuna vitu kakosea, maana unaumwa muda mrefu.
Yaani mjomba, yaani sijakuelewa, vitu vimetumwa sijui rocket, yaani ni nini?
Shirikina, nimelogwa.
Ushirikina. Kwa sasa huwezi ukapona bila kwenda hospitali. Labda sikia, tufanye hivi, tunaenda hospitali, tunacheki afya mwili mzima, alafu hapo wale watapotuelekeza ndio tutajua tuhangaike vipi na hizo sehemu zingine, kama huko hiyo rocket sijui nini ushirikina huo, basi tutajua naye
Au twendeni tu kwa mganga.
Ngoja kwanza, hatuwezi kwenda kwa mganga kwanza bila kujua. Unaweza kukuta malaria tu imepanda kichwani.
Ungeleta kwanza hapo kitapoa.
Ndo nini kuku au
Yaani umesikia?
umeona huyo ajala sasa hapo.
Ajala sasa, lakini sasa we huwezi kuumwa tu muda wote bila kwenda hospitali.
Njaa itakuwa inamuuma.
Kiangu wewe unaumwaje bibi hata kumeza panado roboti? Yaani wewe lazima tumpeleke hospitali. Sawa, tukajue tatizo ni nini. Kama hospitali itasema matatizo hayaonekani, ndo tutajua, tutaamini iko anachokisema yeye, sijui katupiwa jini, sio kafanya nini huko ndo. Yaani lazima tumpeleke kwanza hospitali, alafu ndo tuende huko sehemu nyingine. Unaweza kumpoteza mtu kwa kwenda kwa kushirikina wakati kumbe mtu ana malaria. Kwa hiyo hapa inatakiwa tufanye mpango tuende hospitali sasa hivi. Mjomba, sasa hapa inatakiwa tuingie hospitali tukacheki. Sasa njoo kwanza.
Sasa hapa ujue kula ndo anaposumbua yeye.
Unasikia?
Kwa hapa tufanye.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu atakuumiza kichwa. Kwanza inatakiwa ufanye mpango wa rudi kijijini. Unajua hapa mjini kitendo cha wewe kijana usifanye mishe zako ukaanza kumuuguza mtu saizi, unachelewa.
Bora ungekuwa si na mke ungekuwa nini kule angekuwa anamwangalia.
Mm. Mm. Mm.
Arudi nyumbani.
Mm.
Yeye angetakiwa arudi kijijini.
Mm.
Akajitizamia kwa sababu kijijini kule kuna kila mtu.
Mm.
Wapo wa kumsaidia kienyeji.
Afu huyu mtu mzima ukakaa naye pakati anaumwa anatakiwa awe na mke wake na familia yake.
Huo ushauri mzuri wa ndugu yangu.
Sawa. Alafu kingine kama hiyo issue itashindikana kwa sababu haiwezekani mgonjwa yeye ajifanye ndo anachagua chakula anataka sio nyama sio mimi nimemsikia tunapofika tu pale. Kaulizia akajua chips zege imekuja.
Na si ndo vitu anavyokula.
Ndio vitu wanavyokula sasa. Sikia, huyu kama anataka kufa afe, kama haiwezekani, kwa sababu kama hataki kwenda hospitali anataka kufa. Kwa hiyo sisi tutulie na sisi. Umeona? Tutulie, tuandae mazingira kabisa. Sasa hizi tunatakiwa tupambane. Kila siku tuamke tupambane. Sasa ikitokea unaanza wewe kuwa kama muuguzi, wakati wewe kijana unatakiwa kufanya mambo yako. Wewe unataka kuniambia hizo hela za chips kila siku unapata wapi na mtu hataki kumeza dawa? Unatakiwa ucheki afya. Unawezekana ukawa na ukimwi mtu hujui, unawezekana ukawa na typhoid mtu hujui.
Kwa hapa ni kusubiri hitimisho tu.
Yeye kama hataki kwenda hospitali, yeye anasema ndo katumiwa uchawi, kwa hiyo anaifahamu anachoumwa. Tumwache. Sawa, sisi tutulie, tuandae mazingira.
Wewe John, Jose, wewe umemtoa
Mimi nimemfuata kwake.
kuna shida gani? Mimi toka naanza kuumwa hapa nilikwambia mimi nataka niende kwake. Mimi nilikwambia nataka niende kwake. Huyo namfahamu mtoto ana roho mbaya, namjua.
Kwanza
Huyo mtoto nuksi, ana roho ngumu.
Sio ngumu.
Mambo ya mtu akae afe wapi?
Kuna muda inatakiwa.
Chakula kinakutoa imani, chakula kinakutoa imani. Yaani wenzio wanatakiwa washukuru mgonjwa anakula.
Sio hivyo.
Wanatakiwa ushukuru. Wewe chakula kinakutoa imani.
Sasa unafikiria anko, we kama mgonjwa ndio, kuna muda unatakiwa ushukuru mgonjwa anakula, lakini sasa mgonjwa ndo kila siku ale chakula kuku, ale mayai, ale nini?
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Maisha yenyewe yako wapi?
Shida iko wapi?
Sasa mtu anayehangaika hiyo.
Kidali 2000. Kidali 2000.
Sasa wewe ndo uko nyumbani muda wote unamuuguza yeye. Hiyo 2000 za kila siku kununua kidali unazitoa wapi?
Basi chana naye, kange mayai mawili. Basi tuanze ratiba hiyo, kange mayai mawili.
alichoshauri kwamba wewe kama vipi tungekurudisha tu nyumbani kule Vigwaza,
Kwa nini? Kwa nini?
Kule ndo unaweza ukapata huduma sahihi.
Kwa nini?
unaweza ukapata hata huduma ya kienyeji.
Huduma ya nini? Ya huduma ya nini?
Alafu hata hayo mambo kundo kule. Sasa hapa mjini mambo ya uchawi unayapeleka wapi?
Yaani huduma ya nini? Uchawi umetokea wapi?
Wewe si unaumwa?
Nani? Nani anaumwa?
Kumbe umeona mjomba kashapata nafuu. Kwa hapa kilichobaki hapa kumrekebishia tu.
Lakini bado inatakiwa tuhakikishe anarudi nyumbani kwanza kujitazamia.
Siendi kokote, mimi nipo. Mimi nipo. Hapa nipo. We vipi bwana wewe? Mnapanga kunimaliza hapa. Mimi nipo, mimi ni wa hapa hapa, hapa kwa dada na siondoki kokote. Nipo najiuguza mpaka pale nitakapokuwa siumwi. Nipo sawa.
Brother.
Basi mwanangu mimi ngoja niingie zangu hivi. Ngoja niingie nipite tu hapo kwa sababu nikirudi
Na roho yako mbaya, ndevu nyingi sasa hapo sisahau machungwa.
Unakatisha hivi.
haina shida anko. Poa.
Matunda.
Poa bwana.
Jose, huyu ana roho mbaya.
Ndio.
Huyu ana roho mbaya. Yaani katika watu wenye roho mbaya, huyu baba ana roho mbaya. Nikange mayai mawili hapo.
Wewe ushapona. Subiri ugali mjomba.
Eh?
Subiri ugali, kuna vidagaa dagaa tu leo. Kama shombo dagaa zipo, subiri ugali.
Mimi naumwa.
Hiyo subiri ugali.
Ila Musa